Kwanza nishukuru sana kwa Chuo Kikuu cha SUA kwa namna ambavyo wameweka utaratibu mzuri wa kuwaenzi viongozi wetu wa kitaifa ambao wana mchango katika taifa letu. Nimefarijika kuyaona haya maandalizi ya maadhimisho ya miaka 37 ya kumbukizi ya kifo cha hayati Edward Moringe Sokoine ambayo yamekwisha kuanza na hitimisho itakuwa tarehe 27 ya mwezi wa 11 ya mwezi wa 5 mwaka 2021. Nimefarijika namna ambavyo mabanda ya fakati mbalimbali na vituo mbalimbali ambavyo wamejipanga vizuri na kuonyesha shughuli ambazo wanazifanya, shughuli ambazo sasa wananchi wa mkoa wa Morogoro, mikoa jirani, viongozi wetu wa kiserikali watakaoongozwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango watakuja kushuhudia na kujionea kazi nzuri zinazofanywa na Chuo Kikuu cha Sokoine. Na la pili, nimefarijika kwamba kutakuwa na mdahalo wa wazi. Na mdahalo wa wazi ni reflection ya mawazo, ya falsafa, ya staili ya kazi ya hayati Edward Moringe Sokoine alivyokuwa anashughulika na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tutapata elimu nzuri itakayotusaidia sana kwenda mbele katika jitihada za kujiletea maendeleo kama taifa. Kwa hiyo nakupongeza sana Profesa, maandalizi ni mazuri, na kubwa zaidi kwa leo nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Isidori Mpango kwa namna ambavyo amekubali kuja kwa mgeni rasmi katika shughuli hii muhimu na ya kumbukumbu kwenye taifa letu. Atawasili hapa na tarehe 27 ndio atakuwa mgeni rasmi kwenye jumuiko huu. Nitumie nafasi hii kwa Watanzania na hasa wananchi wa mkoa wa Morogoro, tujitokeze kwa wingi tarehe 27 kuja kushiriki na kuhudhuria na kushuhudia shughuli nzima itakayofanyika hapa katika chuo kikuu chetu cha Sokoine kilichopo hapa Morogoro mjini. Lakini pili, tujitokeze kwa wingi kuja kumuona makamu wetu wa rais na tumsikilize, tusikilize maelekezo ya serikali. Ni ziara yake ya mara ya kwanza tangu awe makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo na sisi wana Morogoro tumefarijika sana Mheshimiwa makamu wa rais kukubali mwaliko wa chuo kikuu cha Sokoine Morogoro ili aje kushirikiana na sisi. Na tunamwahidi tu kwamba yale ambayo atakuja kuyasema tutasimamia kama serikali, tuone namna nzuri zaidi kwa ushirikiano wa wadau na wananchi, namna nzuri zaidi ya kuyatekeleza. Kwa hiyo niombe tena wananchi wa mkoa wa Morogoro tarehe 27 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 kuanzia saa 1 asubuhi wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kushiriki na kuhudhuria na kushuhudia kazi nzuri na kubwa inayofanywa na Chuo Kikuu cha Sokoine. Lakini kubwa zaidi kumraki makamu wetu wa rais. Ni mara yake ya kwanza kuja ndani ya mkoa wetu. Kwa hiyo tuna wajibu kwa namna ambavyo utamaduni wa wana Morogoro wa kupokea wageni, wa kuwaenzi wageni, wa kuwapenda wageni, na ndio maana tukakaa katikati. Kazi yetu mojawapo ni kupokea wageni, tushuhudie na tuyafanye kwa vitendo kwa kumkaribisha mgeni wetu. Kwa hiyo niombe na nielekeze kwa halmashauri ya manispaa ya Morogoro, zile daradara ambazo zitakuwa zinahitaji kuleta watu zina ruti baada ya kwenda sehemu zingine, wazipe vibali vya kuleta watu kwa ajili ya kushiriki na kuhudhuria kazi nzuri inayofanywa na Chuo Kikuu cha Sokoine, lakini pia na kumlaki Mheshimiwa mgeni wetu Philip Mpango, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kama Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa sababu ni kati ya taasisi chache sana katika nchi hii ambao tulipewa heshima ya taasisi yetu kupewa jina la hayati Sokoine. Kwa hiyo kila mwaka huwa tuna utamaduni wa kufanya wiki nzima kwa ajili ya kuadhimisha mambo mazuri, maono na matarajio ya hayati Moringe Sokoine. Kwa hiyo kwa mwaka huu maadhimisho yetu yalianza rasmi tarehe 24 mwezi huu wa 5 mwaka 2021. Na haya maadhimisho yana sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza tuna maonesho ambapo Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo pamoja na baadhi ya wadau wake wa muhimu tunaonyesha teknolojia mbalimbali ambazo chuo chetu kimekuwa kikiendelea kufanya kwa kipindi cha mwaka mzima uliopita. Lakini vile vile tuna mkutano wa kisayansi ambapo wanataaluma wetu pamoja na wanataaluma wengine kutoka ndani na nje ya nchi hii wako pale kwa ajili ya kuwasilisha mawasilisho ya kisayansi mbalimbali kutokana na kazi mbalimbali ambazo wamekuwa wakizifanya. Lakini siku ya hitimisho ambayo ni tarehe 27 mwezi wa 5 2021 tutakwenda kuwa na mdahalo wa wazi ambao utakuwa mbashara kwenye televisheni yetu ya taifa, yani TBC. Lakini vile vile tumepata bahati ya pekee mwaka huu kwamba tulimuomba Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Isidori Mpango kuja kuwa yeye mgeni rasmi Ajili ya kutufungia hili kumbukizi. Na nichukue hii nafasi kwa kweli kushukuru sana Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia ambao watusaidia kupeleka huu mwaliko na kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais ameridhia kuja kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo muhimu. Kwa hiyo nitoe wito, nichukue hii nafasi kutoa wito kwa wafanyakazi, wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, lakini na Watanzania kwa ujumla kuja kujumuika na Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ili kuendelea kumwenzi huyu shujaa wa nchi yetu ambaye sasa amefikisha miaka 37 kutoka alipofariki.